Yangu naitwa Discory Erasmus Kasiane, natokea Msasani Makangira.
Pengine mzee, umri wako ni miaka mingapi?
Na miaka 63.
Kwa nini umeamua kushiriki katika maandamano haya ambayo yanatajwa kama maandamano ya amani?
Nimeamua kushiriki kwanza tibu zile zile ambazo zilikuwa natokea mwanzo, vijana wetu wanapigwa, wengine hata wanakuwa vilema. Sasa kitu ambacho tutegemea mpaka leo, kutoka miaka ile yalivyoanza mageuzi mpaka sasa hivi, ilitakiwa hizi hali ziwe zimebadilika, lakini kwa hali hii kwa kweli kuambiwa eti hali itaendelea vile vile, bunge limeamua. Ukiangalia bunge lenyewe la chama kimoja, sasa na sisi ni vyama vingi. Nilitegemea kwamba hili swala litakuwa ni swala ambalo tunaletewa wananchi, tulidiskasi ili liweze kuamuliwa kutokana na hali ilivyo, kwa sababu ukiangalia hali ya uchaguzi inakwenda katika taratibu za chama kimoja, kwa sababu haiwezekani rais akateua mtu yule yule ndio akawa asimamia uchaguzi wakati nani watu wake ambao wanaigombea wamo mle mle, akubaliane kuchagua kitu ambacho kitakuwa fair. Hiyo kwa kweli hata mtoto mdogo anaona.
Sawa, pengine mzee wangu, hapo awali Chadema ilionekana kama ni chama cha mikiki mikiki, pindi wanapotangaza maandamano basi wanalazimisha lolote liwe, lakini sasa hivi mmetangaza maandamano ya amani, pengine watu waseme Chadema imebadilika.
Kwa kweli ukisema Chadema ilikuwa ni ya mikiki mikiki, Chadema walikuwa wanafuata taratibu kwamba maandamano unatoa taarifa kwa makamanda, makamanda wanakuja kulinda, wanafanya maandamano. Lakini mimi nilichokuwa naona ni kwamba inaonekana kwamba wale makamanda walitaka maombi, na ndio maana walikuwa wanazuia zuia. Wale Chadema walikuwa wanatoa taarifa. Mimi nilikuwa sioni kama walikuwa wana makosa au walikuwa na mikiki mikiki. Na kitu nilichokiona sasa hivi ni kwamba serikali imeshaanza kuona nguvu za wananchi na imekubali kutoa ruhusa, na hili ndio linalotakiwa katika nchi yote ya demokrasia. Bila hivyo nchi haitaendelea milele, itakuwa ni vurugu na watu watajineemesha kwa kusingizia siasa. Siasa ni nzuri, hamna kitu kizuri duniani kama siasa, ila wakijificha wale vibaka mnaoitwa mafisadi, siasa utaiona ni mbaya milele.
Na matarajio yenu ni yapi sasa?
Matarajio yetu ni kwamba hii sauti tuliyoitoa hapa na ikizidi kutoka, kwa kweli hata wale walioziba pamba watazitoa na hali itakuwa nzuri, watu tapata pakulilia na watu tapata kusemea na maamuzi yatatoka, kwa sababu watu ile ilikuwa ni kulalamika, kulalamika na kulalamika sio vizuri. Binadamu lazima apate pa kusemea. Hii hali hii itatubadilisha.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.